Jamani, kuna baadhi ya watu wanakela siku hizi. Imekuwa ukitokea msiba utamsikia mtu kufa kufaana. Umetokea msiba wewe, tunakwenda msibani. Baada ya kwenda msibani utakuta baadhi ya watu kama vile kwa mfano mimi hapa Sheila Chambuso ndo napewa lile sinia, ndo nachangisha, napita huku na huku nachangisha, mwisho wa siku napata hela nyingi za kutosha. Nikishapata hela nyingi za kutosha najipindua kona. Nikishajipindua kona ndio kama kuna 2000 2000, kama kuna 1000 1000, kama kuna 500 500, nazikusanya zile pesa, nafunga kwenye upete wa kanga. Nikishafunga kwenye upete wa kanga, nachukua lile sinia naenda kulibwaga, kama ni kwa wanawake pale naenda kulibwaga, mimi nakaa pembeni. Sasa mwisho wa siku watu wanashangaa, zile hela lazima nikichangisha ni hesabu, ni wakabidhi watu. Mwisho wa siku sasa hesabu inakuja, inakuja, jamani, tuhesabu, kwa sababu kwenye msiba huwa watu nashika masahani hata kama watatu, umeona. Mwisho wa siku, jamani, leteni hizo sahani tuhesabu hela. Katika sahani langu niloshika mimi Sheila Chambuso, sasa ndio nakuta sasa kuna 500. Watu wanashangaa, mbona kulikuwa kuna hela nyingi, kulikuwa kuna 2000 2000, kulikuwa kuna 500 500, 1000 1000, ziko wapi? Wananiita sasa, wananiuliza, jamani, hapa hizi hela mbona zilikuwa nyingi, ziko wapi? Umeona? Sasa mimi niliochukua hela, niloshika sahani hilo, ndio naanza sasa kujibu, nashindwa, naanza kupepesa macho kulia kushoto. Umeona? Kumbe zile pesa nimechukua, nimekusanya kwenye kipindi, kwenye nani, kwenye upete wa kanga. Ndio ile siku hizi watu wakienda msibani ile kufa kufaana. Jamani, sio vizuri. Jamani, tuache hiyo tabia. Kama mtu ana tabia hiyo ya kwenda msibani, kwenda kuchangisha pesa na kuchukua pesa, naomba tuache hiyo tabia. Tabia hiyo sio nzuri, tabia hiyo haipendezi. Kama ni wewe mwanamke, kama ni wewe mwanaume, naomba tujirekebishe. Tunapochangisha pesa, zikabidhi, zihesabu, zikabidhi, akabidhiwe mfiwa. Kuna misiba mingine huwa wanatoa wanaandika kwenye daftari, ila kuna misiba asilimia mingi sana daftari pamoja na kwenye ile sinia. Sasa yeye labda kaja na shilingi 200 au shilingi 300, anataka atoe sadaka. Kwa hiyo lile sinia linapopita ndio mtu anadumbukiza zile 300 yake au 200 yake. Acheni hiyo tabia, acheni tabia hiyo, haipendezi.
Kwa kweli haipendezi kweli kweli.
Mambo ya kuchangisha, si unajua kuna ile yani unawekwa kwenye sinia yenye inaita sahani
Kwenye sahani mara nyingi.
ile, mwenzangu, kama nayo una kisadaka chako shilingi 200 300 unaweka. Sasa nakwambia baadaye pesa zinakuwa tena mbona kama sio zile ambazo tumechanga. Mwenzangu,
Kwamba watu ni wengi lakini pesa ambayo imetolewa sawa, kila mtu huwa anatoa kwa namna yake ambavyo anavyoguswa.
tofauti kwa kuwiwa,
Lakini sasa jinsi ukiangalia kwamba mikono ya watu ambao wamenyoosha kwenye sinia ama kwenye ile sahani kwa ajili ya kutoa ni wengi zaidi, lakini sasa mtu ambaye amekabidhiwa unakuja kuangalia, hey, vipi tena, mbona ni tofauti kabisa na kile kiwango. Alafu sasa kama alivyozungumza Sheila Chambuso, unakuta zile noti noti ambazo zilikuwa zimewekwa hazimo zote, zimebaki tu zile 500 500 ambazo unajua kwamba ukizifunga zikiwa nyingi lazima kidogo zitune.
mbona kama sielewi. Unajua kumekuwa kuna ule utaratibu kwenye hizi tuseme kwenye matukio ya labda pengine ya misiba na sehemu zingine. Hii yote tu basi ni kutiana moyo ama ndo kuonesha ishara ya kushirikiana, ya kupendana. Basi wengine huwa wanakuwa na daftari lao kabisa, wanasema hili daftari la Nzengo, sio unasikia hiyo? Ehe, basi unakuwa na daftari lao kwa ajili ya utaratibu ule wa kuchangiana pale mtu anapofikwa na matatizo. Umeona sasa baadhi yao kutumia hiyo nafasi pengine mtu kujinufaisha sio vizuri, kwa sababu bwana, haya mambo kuna leo na kesho. Leo kwa mwenzio, kesho kwako. Lakini pia hiyo inakuwa ni maalum kwa ajili ya kumfariji yule mfiwa, ama kama kuna shughuli ambazo pengine zilikuwa zimekwama pale, basi ile pale watu ambao wakiwiwa wakitoa kwa moyo wao, basi wanakuwa wametoa pale, inaenda kusaidia mambo mbalimbali pale kwenye msiba.
Mtu mwingi. Halafu mtu halafu
Sasa sijui inakuwaje, lakini cha msingi mimi naona tu ni kwamba ni ile sasa kila mmoja mmoja mwenyewe kuona tu kwamba hili lina umuhimu pengine, ama hili linakuwa ni jambo ambalo pengine ndo linatuweka pamoja, ndo tunashirikiana na nini, ili mradi tu basi kuepuka hayo mambo mengine yasiweze kutokea.
halafu ukijiuliza
Changia mara kama umechangisha pale, changisha basi zikabidhi.
Halafu ukijiuliza kwamba mtu unapata wapi huo moyo ama yaani ujasiri wa kuchukua pesa za kwenye matukio kama ya msibani, wewe unapata wapi moyo wa kufanya hivyo? Hebu jiulize, unajua unapokuwa unafanya kitu chochote, fikiria kwamba ingekuwa kwa upande wangu mimi alafu nimefanyiwa hivyo, hivi ingekuwaje?
Ingekuwaje?
Unajua unapokuwa unafanya kitu, hebu jaribu kuangalia kwa upande wako. Na siku zote watu huwa wanapenda tu kufanyiwa mambo mazuri ama kufanyiwa wao wenyewe, lakini kufanyiwa, yani kumfanyia mtu mwingine kitu kibaya, yeye haoni shida. Ina maana yeye anatamani tu kwamba mimi nikifanyiwa hivi hapa itakuwa safi, nikifanyiwa hivi itakuwa safi. Lakini sasa hebu jiulize kwamba ingekuwa kwa upande wako wewe, watu umepatwa msiba, umepatwa matatizo, alafu zikatolewa pesa kwa ajili ya kukusaidia ama kwa ajili ya mchango wa hilo tukio ambalo limetokea, alafu mtu mwingine akaingiza urasimu wake humo ndani, hivyo ungefikiria nini? Jaribu kuangalia, kuwa mstaarabu kama Sheila Chambuso anavyoeleza kwamba kuwa mstaarabu. Unajua ustaarabu ni kitu cha bure sana, kwa hiyo sio mpaka uambiwe kwamba uwekwe darasani uelezwe kwamba ustaarabu ni kitu hivi na hivi na hivi. Kumfanyia mtu vibaya sio ustaarabu. Jaribu kuwa mstaarabu ili na kuweka kwamba kile kitu kingekuwa kwa upande wako wewe ingekuwaje.
Lakini pia hapa hapo tunajifunza kwenye matukio mengine tofauti tofauti. Kama ambavyo nimekuambia, wengine wanakuwa na utaratibu mzuri kabisa na wanakuwepo viongozi. Wenyewe wanaita hao viongozi wa wananzengo. Mnakaa kabisa mnamchagua, jamani ni nani ambaye atapokea hizi pesa? Umeelewa? Kwa hiyo ina maana hata kama kwenye shughuli hapo, ina maana mnaweza mkateo watu wawili watatu. Unajua bwana, kwenye hizi shughuli tofauti tofauti kila mmoja sasa na yeye anakuwa na ya kwake pengine binafsi. Je, kama ana dharura basi awepo mtu mwingine tena. Umeona, kama ni mwenyekiti awepo mwenyekiti msaidizi, kama basi sijui ni mtunza hazina pia na mtunza hazina msaidizi. Ile kama yule kapata dharura basi huyu mwingine kwenye shughuli kama hiza hapo awepo yani mtu maalum, umeelewa? Kwamba huyu sasa ndo tumemchagua sisi hapa aweze kutukusanyia hizi pesa kama wananzengo, kama majirani, ili basi ziweze kufika sehemu ambayo inatakiwa, ili basi zikifika kule zikasaidia mambo mengine. Hiyo itakuwa nzuri zaidi.
Sawa, unajua kuna ile sawa, unaweza ukasema kwamba uweke. Unajua unapokuwa umefikwa na tatizo bwana, hasa hasa matatizo ya msiba, kuna wakati unakuwa hata lile wazo kwamba ngoja tuangalie kwamba utaratibu awepo mtu maalum kwamba awepo.
Hii ninazungumzia utaratibu wa kuna ile watu wanaita vikundi sijui vya wananzengo. Nyie wenyewe mnajiwekea utaratibu. Uweze kusema kwamba labda shughuli imefika pale pale tayari, sawa, inatokea dharura mnampa mtu anachangisha na nini, lakini pia kuna ile kabla mnakuwa na uongozi wenu wenyewe, kama ni wa mtaa, kama ni wa nini, anakuwepo pale, bwana, hii kitu kifikwa na jambo, huyu hapa ndo mtunza hazina wetu, huyu hapa pengine. Wengine wanakuwa na vikundi kabisa vya kusaidiana kwenye mambo kama haya hapo. Kwa hiyo ina maana shughuli na pale inapokuja kutokea la kutokea, tayari nyie mnakuwa na mtunza hazina wenu, tayari nyie mnakuwa labda na mwenyekiti wenu, ina maana yeye ndo anakuwa anahusika zaidi kwenye mambo kama hayo hapo, ili basi pesa ziweze kufika sehemu husika. Lakini pia kingine, kuna dharura ambazo zinaweza zikatokea pia siku hiyo hiyo bwana, kwamba bwana, hebu tusaidie hapa fulani, hebu tusaidie basi kutupokelea hizo pesa. Ndio hivyo sasa, inabaki sasa kila mmoja sasa kuwa na ule moyo kuiwa kwa kila mmoja kwa upande wake, kwamba unapokusanya pesa kama ni kwa kusudio fulani, basi ziweze kufika sehemu husika.
Na kweli kuna unakuta mtu ambaye ameteuliwa kuchagua ama kukusanya hizo pesa, sawa, anakuwa mwaminifu kuzikusanya, lakini sasa kuna ile kwamba hebu weka tu hapo, kwa sababu unaamini tu kwamba watu wote ambao wamefikwa na, ukiangalia kwamba shughuli ama tatizo ambalo limetukuta, mtu hawezi kuwa na ule moyo wa kusema kwamba ngoja nitadokoa kidogo. Sawa, yule ambaye amekusanya ameweka pale, lakini sasa akitoka tu kidogo utakuta mtu mwingine anapenya pale anachukua, watajua kwa ni shilingi ngapi, maana hazijapigiwa mahesabu wala nini. Kwa hiyo unachukua, hebu angalia, kuwa mstaarabu. Hicho ni kitu ambacho hata wewe kinaweza kikakukuta. Kwa hiyo angalia kwamba kikiwa kwa nafasi yangu inakuwaje na kikiwa kwa mwingine naye inakuwaje, ili mambo yaende vizuri, kwa sababu katika masuala mazima ya kijamii kila mmoja anahusika kwa namna yake. Kwa hiyo angalia tu kwamba kuwa mstaarabu ili mambo yaende na kuwa kwa ajili ya kujenga tu jamii iliyo bora, kwa sababu hata ukiangalia kwamba wewe kama wewe umeenda pale msibani, labda kuna watu wengine huwa wanaenda na watoto. Haya, mtoto wako kwa bahati mbaya ama nzuri akakuona unafanya kile kitendo kwamba umechukua zile pesa, mwisho wa siku naye atajua, atakuwa akijua kwamba kumbe ndo utaratibu, labda pesa zikawa zimewekwa pale, unachukua kidogo ili maisha yaendelee. Mwisho wa siku unamjengea yule mtoto tabia ya udokozi udokozi, mwisho wake inakuja sasa inakuwa mbona mama waga anafanya hivyo, mbona baba huwa anafanya hivyo. Mwisho wa siku inakuwa sio vizuri.